Mpaka akafanya kosa hilo la uzinifu. Ndugu zangu Waislamu, imekuwa ni jambo la kawaida watu kusifika katika sifa ya uzinifu. Zinaa limekuwa jambo ambalo kwamba watu hawalionei haya tena. Utamkuta kijana amekaa na vijana wenzake ama hadharani mbele za watu. Kijana kama huyu anataja idadi ya wanawake aliyolala nao. Vile vile kwa upande mwingine utamkuta mwanamke amekaa na wenzake anataja pia idadi ya wanaume aliyolala nao katika maisha yake bila haya lolote. Na uzinifu ulimwengu huu ambao tuko nao hivi sasa umezidi, ndugu zangu Waislamu. Si watoto, si wazee, si vijana, si wakina mama, si wakina baba, yaani wote wameenda kuchuna nyuso zao, na haya limeenda kuwaondokea watu kama hawa, wakaenda kuiona zina ama uzinifu ni jambo tu la kawaida. Wanakosa kuelewa ya kwamba uzinifu ni jambo ambalo ni hatari, ndugu zangu Waislamu. Tukiangalia hadithi moja ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba man zana bimraati mutazawija udhiba fi kabrihi bilisnadabi hadhihi al-umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba yule mtu ambaye kwamba atazini na mke wa mtu, udhiba fi kabri, mtu kama huyo anapoingizwa katika kaburi lake ataenda kuadhibiwa. Adhabu atakayopewa basi ni nusu ya adhabu ya umati Muhammad mzima, yaani nusu ya umma mzima. Kama wewe ni mtu ambaye umezini na mke wa mtu, basi unapoingizwa kaburini utapewa adhabu. Adhabu ambayo utapewa basi itakuwa ni nusu ya umati Muhammad, utapatiwa wewe peke yako, ndugu zangu Waislamu. Na ndiyo maana tukakatazwa uzinifu, kwa sababu ni jambo la hatari. Na vile vile tunaambiwa ya kwamba arbaatun yadkhuluna an-nara bighairi hisab, kuna watu wanne ambao kwamba itakapofika siku ya Kiyama watu kama hawa wataingizwa katika moto hata bila hesabu yoyote, illa an yatubu, isipokuwa watu kama hawa wataenda kutubia. Lakini iwapo watu kama hawa hawatatubia, basi wataingizwa katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama bila hesabu yoyote. Awalu dakhilina, mtu wa kwanza ambaye kwamba ataingizwa katika moto bila hesabu yoyote, illa an yatubu, isipokuwa atakapotubia. Azani, naye miongoni mwao ni mtu ambaye kwamba ni mzinifu, walau marratan, hata kama wewe umezini mara moja peke yake. Hata kama Muislamu umezini mara moja, lakini haukukumbuka ukaomba toba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue inapofika siku ya Kiyama wewe utaingizwa katika moto hata bila hesabu yoyote. Mtu wa pili ambaye ataingizwa motoni bila hesabu, washahidu zuri walau bikalimati, ni mtu ambaye kwamba atatoa ushahidi wa urongo. Yule ambaye kwamba anatoa ushahidi wa urongo, hata kama ni neno moja peke yake, lakini neno kama hilo alilolitoa la urongo likamsababishia yule mtu aliyemfanyia urongo pengine akaiangamiza mali yake, ama likamfanya mtu lile neno moja lile likasababisha mtu akapoteza uhai wake, ama likasababisha neno lile moja kukatokea mtafaruku baina ya yule mtu ambaye kwamba amemsingizia jambo kama lile, basi mtu kama huyu ataingia motoni siku ya Kiyama hata bila hesabu yoyote. Ndugu zangu Waislamu. Mtu wa tatu, walaku walidaihi walau binafa, na yule mtu ambaye kwamba atawasi wazazi wake wawili pia, huyu mtu ataingizwa motoni hata bila hesabu yoyote mpaka atakapotubia. Hata kama umewaasi wazazi wako kwa tamko moja.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu wale watu wanne ambao kwamba wataingia motoni siku ya Kiyama bila hesabu yoyote. Tulikuwa tukamzungumzia mtu wa kwanza ambaye ni mzinifu. Mtu wa pili alikuwa ni mwenye kutoa ushahidi wa urongo hata kama ni neno moja. Na mtu wa tatu tulikuwa tumemzungumzia mtu mwenye kumwasi mzazi wake, wazazi wake, hata kama ni kwa tamko moja. Na katika Qur'an unaambiwa walau taqulahuma ufin, hata kama tamko lile moja ni lile la kuguna tu peke yake, tamko la kuguna, lakini unaguna kwa kuwadharau wazazi wako, basi uhakikishe wewe siku ya Kiyama utaingia motoni hata bila hesabu yoyote, illa an yatubu, isipokuwa utakapotubia. Na mtu wa mwisho kabisa, washaribul ghamri, na yule mwenye kunywa pombe, walau katrat, hata kama ni tone moja peke yake. Yule mwenye kunywa pombe hata kama ni tone moja, basi siku ya Kiyama ataingizwa motoni hata bila hesabu yoyote, illa an yatubu, isipokuwa mtu kama huyu atakapotubia. Na kutubia si eti kungojea ukufe ndio ukatubu. Kutubia ni hapa hapa katika mgongo wa ardhi, hali ya kuwa wewe bado uko hai, si ungoje ukufe useme na kuomba tauba. Hapana, ndugu zangu Waislamu. Sasa miongoni mwa hao watu wanne ambao kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kuwaingiza motoni hata bila hesabu yoyote, mzinifu ni miongoni mwa watu wanne, ndugu zangu Waislamu. Ndiyo maana tunatakiwa kufahamu ya kwamba zinaa ni jambo la hatari na hatufai kulichukulia ni jambo la kawaida, ndugu zangu Waislamu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia katika Qur'an, wale waja wema wake wale ni wale ambao kwamba walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale waja wema ni wale ambao kwamba hawamwombi mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaani hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na kiumbe chochote kile, wanamuomba yeye peke yake, ndio waja wema wale. Vile vile akaendelea, wala yaktuluna nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Vile vile sifa moja ya wale waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba hawatoi nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha isipokuwa kwa haki. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu anaendelea, wala yaznun, na pia watu waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawafanyi zinaa, hawazini. Kwani zinaa ni dhambi, ndugu zangu Waislamu, unapofanya basi utaenda kuingizwa motoni. Sasa wewe ukitaka uwe katika miongoni mwa sifa hizi tatu, basi uache zinaa kama wewe ni mja mwema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uepukane na kitu kinaitwa uzinifu. Ukaambiwa waman yafalu dhalika, na wale ambao kwamba watafanya jambo kama hilo, yalka athama yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama ila akhir aya, yani wale ambao watafanya hivyo basi wataenda kuingizwa katika moto wa Jahannam, ndugu zangu Waislamu. Na iwapo itafika siku ya Kiyama, basi adhabu yao itakuwa wanaongezewa tu adhabu wale watu ambao kwamba watafanya makosa haya matatu, na uzinifu ni miongoni mwa hayo makosa. Kwa hivyo zinaa ni jambo la hatari ambalo kwamba tunafaa sisi sote tuliepuke. Mnajua Mwenyezi Mungu anapotukataza kitu huwa kuwaga kuna sababu zake, na pia anapotuamrisha jambo huwa kuna sababu. Hakuna jambo linalokosa sababu, kila jambo liko na sababu zake. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wala takribu zina, tusikaribie zina, ndugu zangu Waislamu. Innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu mkubwa, ndugu zangu Waislamu, tusikaribie uzinifu. Je, tunajua maana ya kukaribia uzinifu ni nini? Mwenyezi Mungu alipotuambia tusikaribie uzinifu ni kwamba tuepukane na zile sababu zote ambazo kwamba zitatufanya sisi tuweze kulifanya jambo kama hilo la uzinifu, dhambi kama hilo. Yaani kuepukana na zile sababu ndiko kutokaribia zinaa na wala sio kufanya. Lakini angalia ulimwengu huu ambao tuko nao sasa hivi, wacha kukaribia, watu hufanya kabisa, ambayo ni makosa makubwa na onyo Mwenyezi Mungu ametupatia. Na ndio maana leo hii tutaangalia baadhi ya sababu ambazo kwamba zitampelekea mtu mpaka akaenda kufanya zinaa. Tunafaa tufahamu Waislamu ya kuwa uzinifu kuna sababu zake. Yaani zinaa iko na vitu ambavyo kwamba iwapo vitu kama hivi tutavifanya sisi, basi tutaenda kulifanya dhambi kama hili. Na sababu kubwa ya kwanza ni viungo, matumizi ya viungo vyetu ambavyo tuko navyo. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo kwamba iwapo hatutakuwa makini, basi sababu kama hiyo itaenda kutupelekea sisi katika uzinifu, kwa sababu sasa hii watu wameenda kuviachilia viungo vyao kwa wanawake. Watu wanaachia macho yao kutazama wanawake ambao kwamba sio halali yao, na baada ya kuwatazama wanawake kama wale, huenda huyu jamaa akaenda akawatamani, na ukiwatamani haya macho basi atakuwa yamekuingiza katika nini? Katika uzinifu, yaani unakaribia zinaa kwa kuwaona wale wanawake. Na vile vile watu wakaachia ndimi zao kusema sema na wanawake wasiokuwa halali zao, ile pia ni sababu ambayo kwamba inaweza ikampelekea mtu kuingia katika zinaa. Vile vile watu wakaachia masikio yao kuwasikiliza wanawake na fitina zao. Kule kusikiliza wanawake pia ni sababu moja miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinaweza zikakupelekea wewe katika uzinifu. Vile vile watu wakaachia mikono yao kuwagusagusa wanawake wasiokuwa halali yao, ile pia ni sababu miongoni mwao ambayo kwamba inaweza kupelekea katika uzinifu. Hizo ni sababu. La takribu zina, tusikaribie zina. Kukaribia zina ni kule kuepukana zile sababu ambazo kwamba zinaweza zikamfanyia mtu akafanya dhambi hilo la uzinifu. Vile vile watu kuachia miguu yao kutembea na wanawake wasiokuwa halali yao, kutembea kwa minajili ya kuwa wengine wanatimiza ahadi zao na videti ambazo kwamba wamepewa na wanawake waliowatongoza. Sasa kule kutembea tembea na wanawake, mara unampeleka huku unamzungusha huku, basi vile vile pia unaweza, ile ni sababu miongoni mwao ambazo kwamba sababu kama hizi zinaweza kupelekea wewe ukaingia katika uzinifu bila kufahamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake moja, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutila ala ibnu adam nasibuhu min azina. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu. Mtume amesema ya kwamba ameandikiwa mwanadamu fungu lake la uzinifu. Kila mwanadamu ambaye yuko hapa, kila kiumbe, wanadamu wote wameandikiwa mafungu yao ya uzinifu, kwa sababu hao wenyewe ndio ambao kwamba wamefanya zina kama ile, hao ndio wamefanya uzinifu. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameenda kuandikia watu kama hawa fungu lao la uzinifu. Mtume akasema ya kwamba al-ainanu zinahu man nadhar, haya macho mawili haya basi yanazini. Al-ainani, macho haya mawili ambayo tuko nayo yanazini, ndugu zangu Waislamu. Na kuzini kwa macho, macho yanazini kwa kutazama vile ambavyo kwamba ni haramu. Unatazama wanawake ambao kwamba sio halali yako, yaani umeharamishiwa kuwatazama, lakini unawatazama. Utamkuta mtu sahihi akipita mwanamke anamwangalia, tena sikumwangalia mara moja, mpaka wengine utakuta wanataka katika shingo kabisa, yaani anapeleka na chia amemsindikiza mpaka huko. Ile ni fursa ama ni sababu mojawapo ambayo kwamba wewe itakupelekea katika uzinifu. Kwa hivyo al-ainanu zina min nadhar, macho huzini. Kuzini kwa macho ni kwa kutazama vile ambavyo kwamba si halali yako, ndugu zangu Waislamu, kuwatazama wanawake ambao kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuwaharamishia. Vile vile Mtume akaendelea akasema, waliyadu walba. Vile vile Mwenyezi Mungu akasema vile vile waludhunani zinahu manistima. Vile vile pia masikio huzini. Na kuzini kwa masikio ni kusikiliza yale ambayo kwamba ni ya haramu, kusikiliza mambo ambayo kwamba si halali. Kwa mfano, ukawa unawasikiliza wanawake sauti zao, Wengine wanawake kama wale unawasikiliza katika muziki kwa kuimba ama katika maigizo, yale masikio akisikia maneno yale ya wanawake ambao kwamba si halali yetu sisi, basi pia masikio yanazini. Ni maana ya Mtume amesema hivyo. Vile vile hadithi ikaendelea akasema ya kwamba walisanu zinahul kalam, na pia ulimi huzini. Ulimi ambao kwamba tuko nao katika mdomo pia unazini. Na kuzini kwa ulimi ni kule kuzungumza na wanawake ambao kwamba sio halali zetu. Hapo tamkuta kijana wa Kiislamu, yani yeye anajiweka ni bingwa wa kutongoza wanawake. Akipatana na mwanamke wa Kiislamu ako na njia zake ambazo kwamba anaweza akamfanyia mpaka akamkamata. Akiingia kwa wanawake wa kikafiri vile vile yuko na mbinu zake, yani anajiona yeye ni bingwa sana. Kwa kutumia nini? Kutumia ulimi. Basi mjue kuanzia leo ya kwamba huu ulimi pia, ndugu zangu Waislamu, unazini. Na kuzini kwa ulimi basi ni kule kwa kuzungumza na wanawake ambao kwamba sio halali yetu. Vile vile Mtume akaendelea katika hadithi yake akasema, waliyadu zinahul batsh, na pia hii mikono huzini. Mikono huzini vipi? Pale unapogusa wanawake ambao kwamba si halali yako. Unapokaa na wanawake na kuanza kuwagusagusa mpaka ukafikia hatua ya wewe kuwatamani, basi ile ni sababu ambayo kwamba inaweza kukupelekea wewe ukafanya uzinifu. Ndio maana naambiwa la takribu zina, tusikaribie uzinifu. Kukaribia uzinifu ni kule kuepukana na zile sababu ambazo kwamba zinaweza kukupelekea wewe katika zinaa hiyo. Na sababu ambazo tunazungumzia hapa ni za viungo. Viungo vya mwili peke yake zinaweza kuwa sababu ambazo kwamba sisi zitatupelekea katika uzinifu: macho, mdomo, mikono. Na vile vile Mtume akaendelea akasema ya kwamba warajulu zinahu khutwa, na pia miguu nayo huzini. Hii miguu ambayo tuko nayo pia inafanya uzinifu. Kufanya uzinifu na miguu ni kule kutembea pia na wanawake ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuharamishia, sio halali yetu, yani wanawake kama wale wanawake ambao kwamba tunafaa sisi kuwaoa kisheria, kutembea tembea nao na ile hali hatujaoana nao. Basi unapofanya hivyo, hii miguu pia inafanya nini? Inafanya uzinifu. Leo mwanamke anakupigia njoo mahali fulani, twende mahali fulani, kutembea tembea na wanawake pia kule ni sababu mojawapo ambayo kwamba inaweza kukupelekea wewe ukaenda ukaingia katika dhambi la uzinifu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tuepukane na sababu kama hizo. Vile vile Mtume akasema walqalbu yahwa wa yatamanna, na pia huu moyo pia unazini. Moyo unazini kwa sababu gani? Moyo huu unatamani na unapenda. Sasa moyo pale unapomuona mwanamke baada ya kufanya moyo wako mpaka moyo ukaanza kumtamani na kumpenda, basi ile inaweza kuwa sababu ambayo kwamba wewe ikakupelekea katika uzinifu hata bila kujua. Kwa hivyo pia moyo wetu huu pia unafanya nini? Unazini. Hivi ni viungo vya mwili. Na mwisho kabisa, walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhibu. Hatua ya mwisho kabisa katika uzinifu ni adhakar. Hiyo ndio hatua ya mwisho kabisa. Ukishatumia dhakar, basi hapo ndo umeingia katika uzinifu. Sasa hii dhakar inaweza ikafanya nini? Anasema walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhibu. Sasa hii dhakari ndio ambayo kwamba itaenda kuswadikisha dhambi hilo la uzinifu kuwa ama kulikadhibisha. Kwa hivyo dhakari ndiyo hatua ya mwisho kabisa ya uzinifu. Sasa iwapo dhakari yako itaenda kuzini, basi hapo utakuwa umekamilika, umefanya uzinifu mzima. Na iwapo utekataza dhakari yako katika uzinifu, basi utakuwa umeepukana na jambo hilo la uzinifu. Hii ni hadithi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi kama hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi hii haina shaka. Kwa hivyo hizi ni sababu za viungo. Viungo vinaweza kukupelekea wewe katika uzinifu. Macho yako kuangalia vile ambavyo kwamba ni haramu, ama wale wanawake ambao kwamba si halali yako, yanaweza kupelekea katika zina. Masikio kusikiliza fitina na maneno ya wanawake ambao kwamba si halali yako, Inaweza kupelekea katika uzinifu. Mikono hii ambayo uko nayo kuwagusagusa wanawake ambao kwamba si halali yetu, pia inaweza kutupelekea katika zinaa. Miguu hii kutembea tembea na wanawake, ndugu zangu Waislamu, inaweza kutupelekea sisi pia tukaingia katika kosa la uzinifu. Vile vile na mwisho kabisa ni hiyo dhakara ambayo nimewatajia, ambayo kwamba hiyo ndio inasadikisha zinaa ama inakadhibisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuokoe na kosa hili la uzinifu ndani ya Ramadhani na pia nje ya Ramadhani, kwa sababu kunao wengine ambao wanaamini ya kwamba watu hawaruhusiwi kuzini siku ya Ramadhani. Kunao ambao kwamba wanaamini hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuokoe katika hili dhambi la uzinifu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Akizini mtu mmoja tu peke yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa azina jarimatun yahtazu biha al-arshi rahmanu ghadab, yaani huu uzinifu ama zinaa ni jambo ambalo kwamba iwapo mtu mmoja atalifanya peke yake, basi arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala inatikisika. Mtu mmoja akifanya uzinifu katika mtaa huu, basi arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala inatikisika. Leo niambie, leo hii ndugu zangu Waislamu, ni wangapi ambao kwamba wanafanya uzinifu? Sasa kama mtu mmoja akifanya uzinifu, basi arshi ya Allah, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika kule. Je, mtaa mzima ukifanya uzinifu hali itakuwaje ndugu zangu Waislamu? Ndio tujue ya kwamba hili zinaa ni hatari na wala tusichukulie ni jambo la kawaida ndugu zangu Waislamu. Sote tunafaa kuepukana nalo. Kwa hivyo sisi sote Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tuwezeni kuomba tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu tunamwasi kila uchao, kila wakati tunamwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunamwasi kimawazo, Mwenyezi Mungu tunamwasi kwa maneno, Mwenyezi Mungu tunamwasi kifikra, na ndiyo maana tunatakiwa kila wakati tuweze kuleta dhikri na tuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyotanguliza kuambia kwamba tauba ya Allah basi inatafutwa unapokuwa katika mgongo huu wa ardhi. Usingoje mpaka ukufe ukasema ya kwamba ndio naenda kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa ndugu zangu Waislamu, wewe ni mwenye kuingia hasara. Na ujue ya kwamba ishi unavyoishi, lakini ujue kila mmoja atakufa. Sasa kwa mfano leo mauti yakufikie na haujaomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na umefanya uzinifu, basi ujue umehasirika. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema katika Qur'an, ba'dhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yani Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika kila nafsi itakufa na kila nafsi itayaonja mauti. Yani inamaanisha sisi sote ambao tuko hapa tumekaa, basi hakuna mmoja hata mmoja wenu ambaye kwamba atabakia. Kila mmoja ana siku yake maalum ya kuondoka katika ulimwengu na ana wakati wake maalum. Na iwapo siku yako itafika wewe, haitachelewa hata dakika moja wala sekunde moja. Lakini kufa, ndugu zangu Waislamu, sio shida. Shida ni kwamba wa innama tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, kumbe sisi sote ambao kwamba tuko hapa tutaenda kulipa ujira wetu tutakapofika siku ya yaumul qiyama. Yaani jambo lolote utakalolifanya leo hii wewe utaenda kulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu utakachokifanya, basi jambo hilo lifanye kwa siri, jambo hilo lifanye kwa dhahiri, ulifanye kwa kujua, ulifanye kwa kutojua. Ujue siku ya kiyama basi tutaenda kulipa ujira wetu kwa yale makosa yote ambayo kwamba tutayafanya katika mgongo huu wa ardhi. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, tuogopeni siku ambayo kwamba sisi sote tutarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi yaumi, siku ambayo kwamba tatawakafu alhayatu dunia, Mwenyezi Mungu ataenda kuiondoa hii dunia. Mwenyezi Mungu, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kuigharikisha dunia, siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuiondoa hii dunia.
Yake hufanya hapa hapa duniani, utayafanya kwa kule kufuata yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na kuepukana na yale yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutukataza. Ndugu zangu Waislamu, basi tunapofanya hivyo tutakuwa tuko na matarajio mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kinachotakiwa kwetu sisi Waislamu, tuwezeni kudumisha ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuswalini swala tano ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea, tutekeleze ibada zote yani na suna zake, kwa sababu ujira mzuri ndio tunaotaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani itakuwa furaha kubwa sana iwapo utafika siku ya Kiyama wewe upokee kitabu chako kwa mkono wa kulia, itakuwa ni bishara nzuri sana, kwa sababu katika Qur'ani hapa imeelezwa ya kwamba yeyote ambaye kwamba siku ya Kiyama ataenda kupokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, basi huwa ni bishara nzuri. Yani inamaanisha matarajio yake yeye, yani mtu kama huyo amefaulu na atakuwa na furaha mfano wa wale watoto ambao kwamba wanafanya mitihani yao. Kunao ambao kwamba wanapopokea matokeo yao na kufuzu, basi watu kama hao huwa na furaha, na watu kama hao hawana haya hata kuonyesha kila mmoja majibu yao kuyaona. Basi vile vile utakapopokea kitabu chako siku ya Kiyama kwa mkono huu wa kulia, basi utakuwa na furaha isiyomithilika. Utakuwa kila mmoja hata kama hojaomba utamwambia chukua kitabu changu hichi usome, kwa sababu yeye alijua kuwa siku hii itafika, kuna siku ambayo kwamba mimi nitaenda kupokea hesabu yangu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tudumisheni ibada ndugu zangu Waislamu. Kwa hayo machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bifadlika subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa inshallah rasulul karim wa barakallahu fikum Allah tabaraka wa taala. Haya kuna walishi tumtakia rehema Rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، فأولا أوصيكم وأوصي نفسي باتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أيها المسلمون، روى البخاري في صحيحه قال علي رضي الله عنه: ارتحلت الدنيا مدبرة وارتحلت الآخرة مقبلة، ولكل واحدة منهما بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. Ama kwa hakika, ndugu Waislamu, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya Uislamu na imani. Ama kwa hakika, ikiwa wewe umebahatika ukazaliwa ndani ya Uislamu na ukawa na imani thabit, basi wewe umepata kitu bora zaidi katika maisha yako. Yatakikana umshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema kama hiyo ya Uislamu na imani. Ama kwa hakika, ndugu Muislamu, iko haja sisi tumche Allah tabaraka wa taala kwa kila wakati, kwa kila muda. Katika kumcha Allah tabaraka wa taala ndio kufaulu, ndio kupata saada fi dunya wal akhirah. Pasina kumcha Allah tabaraka wa taala hakuna kufaulu, hakuna kuokoka na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Ama kwa hakika, ndugu Muislamu, Sayyiduna Ali karramallahu wajha amezungumza maneno mazito ili kutupa sisi tanabuhu kuhusu akhira. Na leo hii tukapendelea kikubwa zaidi kuzungumzia al-istidad anil akhirah, yani vipi tutafanya maandalizi kwa ajili ya akhira, vipi tutaikumbuka akhira, natija gani wakati sisi tunapoikumbuka akhira. Bila shaka itatupa sisi wakati tunapoikumbuka akhira, itatupa sisi nishat juu ya kufanya istidad kamil juu ya kuandaa akhira yetu, itatupa sisi istidad ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Sayyiduna Ali karamallahu wajha anasema irtahalat ad-dunya mudbira, hii dunia, anatueleza Sayyiduna Ali karamallahu wajha kuwa dunia tayari ishafungasha, imetupa mgongo, inatuambia ma'assalam, ma'assalam. Kwa sababu gani? Alichukua mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, akiwaeleza pale alipoelezea maswahaba kuwa wakati alipoenda al-Isra wal Mi'raj alimkuta yule waziri ama muhusika mwenye kupiga ile parapanda ya siku ya Kiyama, kadiltaqama, yani ashalimeza, anasubiri amri ya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa fikiria, tangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipoenda al-Isra wal Mi'raj, ndio Sayyiduna Ali karramallahu wajha anatupa tanabuh, anasema dunia ishatupa mgongo, inatuambia ma'asalam, wartahalat al-akhirah muqbila, akhira inatuambia sasa karibu, mko mbele yangu, sasa mko karibu, mnanielekea.
Walikulli wahidatin minhuma banuna, kila moja akhira na dunia iko na watoto wake, kuna abna. Ndio kwa swali nyingine anaulizwa, hal anta min abnai dunya au min abnai al-akhira? Kwa swali nyingine ndio maana unaulizwa, je, wewe ni miongoni mwa wale vijana ama watoto wa dunia ambao kwamba wao wanataka dunia tu, ama wewe min abnai al-akhira, ama wewe ni miongoni mwa watoto wa akhira? Sasa atwambia kuwa fakunu min abnai al-akhira. Ikiwa sisi tunataka tufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala, fakunu min abnai al-akhira, tuwe vijana watoto wa akhira. Yani hamu yetu sisi kila tunapolala, tunapotembea, tunapopumua, basi tunaikumbuka akhira. Wala takunu min abnai dunya, wala msijaribu kuwa watoto wa dunia, maana yake wenye kuipenda dunia. Akielezea Sayyiduna Ali karamallahu wajha akisema, fa innal yawma amal wala hisab, leo hii tuko katika dunia tunafanya amal, lakini hakuna hisabu. Wa ghadan hisabun wala amal, ukienda akhira kule ni hisabu, hakuna tena nafasi ya kupewa kufanya amali. Ndio unakuta pale wakati mtu inapotolewa roho yake anamwambia Allah tabaraka wa taala, lau akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min as-salihin. Allah nakuomba unipe muhula kidogo, ucheleweshe kidogo, unipe muda ili niende nikafanya amali zenye kukuridhisha wewe Allah tabaraka wa taala, ili nipate kwenda kutoa sadaka. Lakini wakati huo hakuna muda, kwa sababu wewe umeutumia muda wako kama abnau dunia, yani hukutambua kuwa kuna maandalizi yanayotakikana mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kufanya hisabu. Inna hala nnas fil hayati dunya. Mbele akatueleza akasema, fa amma alladhina yuriduna alajila, yani ad-dunya, wale ambao kwamba wanataka dunia tu wao. Allah tabaraka wa taala anasema yu'tihim fiha ma yashauna, yu'tihum fiha ma yashauna. Allah tabaraka wa taala anawapa ile dunia, anawafungulia ile dunia. Thumma masiruhum fil akhirati ila jahannama dhalilin, kisha mwenendo wao wanaenda kukutana na Allah tabaraka wa taala, wanafika akhira hali ya kuwa ila jahannama dhalilin, wanaingizwa katika moto wa Allah tabaraka wa taala huku wakidhalilika, kwa sababu wao walikuwa maandalizi yao makubwa ni dunia tu peke yake. Liannahum la yarjuna thawaba Allahi taala, kwa sababu wao walikuwa hayani hawatarajii thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Kila wanachokifanya wao ni kwa ajili ya nafsi zao tu waridhike, hawafanyi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, hawafanyi maandalizi ya kisawasawa. Walam yakhafu iqabahu, wala hawaogopi kuwa adhabu ya Allah tabaraka wa taala ni kali, wataenda kupata udhalili, bali wao hamu yao yote ilikuwa katika dunia. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, iko haja sisi tufanye maandalizi katika hii dunia kwa ajili ya kuandaa akhira yetu. Al-istidad lidari al-akhirah, kumfanya maandalizi ya nyumba ya akhira, ndiyo darul qarar. Wakati ukibahatika wewe ukaingia katika nyumba ya utulivu, ukaingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala, basi wewe umefaulu kukubwa. Ndio Allah tabaraka wa taala anatuhimiza hilo ili tupate kufanya istidad. Akatueleza katika Al-Qur'anul Karim akasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun.
Kuwa iogopeni hiyo siku. Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba ametuumba anatupa indhar, anatupa indhar kwa wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku ambayo mtapelekwa, sio mtajipeleka, hakuna ambaye kwamba atajipeleka, hapana. Turjauna fihi ila Allah, mtapelekwa, kumaanisha kuwa tupende tusipende, lakini sisi tunapelekwa kwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, tunaenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Tuko katika msafara, tuko katika rihla. Je, maandalizi gani ambayo kwamba tumeyafanya? Kwa hivyo iko haja sisi kufanya maandalizi ya kisawasawa ya akhira yetu hiyo siku. Kwa sababu gani? Anasema thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, nafsi, kila nafsi itaenda kulipwa imetuma nini katika dunia. Wahum la yudhlamun, hakuna hata mmoja ambaye kwamba atadhulumiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa'lamu anna Allah taala qad khalaqana liibadatihi, Allah tabaraka wa taala yatakikana sisi tutambue wazi, tufahamu kuwa Allah tabaraka wa taala khalaqana liibadatihi, ametuumba sisi kwa ajili ya kumwabudu yeye. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hilo ndio lengo. Allah tabaraka wa taala ametuumba kwa ajili ya kufanya ibada. Ndio unakuta Uislamu umeweka bayana kila amali unaoifanya ukaifanya na utaratibu ambao kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama amekueleza, basi unaandikiwa kuwa wewe uko katika ibada. Unapolala, ukilala kama alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, uko katika ibada. Unapokula kwa utaratibu wa sunna, uko katika ibada. Unapotembea uko katika ibada. Unaposafiri ukasafiri kufuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko katika ibada. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ameumba dori hii kwa ajili ya ibada, tumwabudu yeye, na akatuamrisha tumtii yeye. Kisha Allah tabaraka wa taala baada kutuamrisha haya yote, kutufahamisha, wa waadana ala tahqiqi dhalika bifasihi aljinani wa adhimi ridwan. Allah tabaraka wa taala ametuahidi kuwa baada ya kutekeleza hayo kisawasawa kama vile anavyotaka, basi ametuandalia kuwa ataenda kutupa janna tena yenye nafasi kubwa sana. Ndio pale Allah tabaraka wa taala anasema kuwafahamisha waja wake ambao kwamba wako katika ibada, akiwaambia ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kuwa Allah tabaraka wa taala anasema fahamuni, hakika mawali, wafuasi wangu, wafuasi wa Allah, la khawfu alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu yoyote wala hawatakuwa na huzuni. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao kwamba wamepata iman wakamwamini Allah tabaraka wa taala, wa kanu yattaqun, kisha wakawa wanamcha Allah tabaraka wa taala katika siri na katika wazi. Lahumul bushra fil hayati dunya, yani hawa washapata bishara hali ya kuwa wao katika uhai wa dunia wamepata bishara, hupata bishara hata pale zinapotolewa roho zao wanaambiwa alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Yani roho zao zinatolewa huku wanapata bishara kuwa nyinyi msiwe na hofu yoyote, kule mnakoenda mnaenda si mzuri, sehemu ya amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi mumefanya maandalizi ya kisawasawa katika uhai wenu, mmefanya Maandalizi yenu, yani hamu yenu kubwa ilikuwa ni akhira. Ndio hivyo masahaba radhiallahu anhum wa Allah, hamu yao kubwa ukiangalia iko katika akhira, kutafuta akhira tu peke yake. Lakini sisi saa hii tumebadilisha hamu yetu, mara nyingi iko katika dunia. Mtu anafikiria kuwa nitashiba vipi, nitajenga vipi, sijui nitakuwa nani vipi. Yani hakuna hata muda wewe utakaa uinamishe kichwa chako ufikirie kuhusu akhira, hakuna muda. Ulisahau kuwa wewe umeumbwa, umesahau kuwa wewe hizo neema ambazo kwamba uko nazo zote ni za Allah tabaraka wa taala, umezisahau. Sasa wewe ndio utakosa bishara, utakosa bishara hiyo, hutoipata. Lakini kwa wale ambao kwamba wamemcha Allah tabaraka wa taala, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwisho akasema dhalika huwa alfawzul adhim, hao ndio waliofaulu kukubwa, fawzul adhim, hao ndio waliofaulu, hao wenye kupata bishara hao ndio wamefaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamepata rehma za Allah tabaraka wa taala, wamepata radhi za Allah tabaraka wa taala. Hao ndio wale ambao kwamba wataingia katika janna khalidina fiha abada, inna Allaha indahu ajrun adhim. Allah ameandalia ujira mkubwa, kwa sababu hamu yao kubwa walikuwa wakitengeneza akhira yao. Lakini ikiwa tutakuwa kinyume, basi itakuwa ni hasara kubwa sana. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema, wa amma man asa wa lam yakbal alhuda bal tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa. Yule ambaye kwamba atakayemwasi Allah tabaraka wa taala, hatofuata ule uongofu alhuda ambao kwamba umekuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bal tagha, akaruka mipaka hududi ya Allah tabaraka wa taala, wa athara alhayata ad-dunya, akaathirika sana na uhai wa dunia, yani anaishi kama kwamba yeye hatokufa tena. Fa innal jahima hiya almawa, huyo ni yule ambaye kwamba atakuwa makazi yake ni moto wa jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Allah tuepushe kwa hilo. Waman yasi llaha wa rasulahu wa yataadda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kwenda kinyume akamuasi Allah tabaraka wa taala na mtume wake akaruka mipaka yake, Allah tabaraka wa taala atamuingiza katika moto na atakaa milele humo na atadhalilika ndani ya moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amekhalifu maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, hakufahamu kuwa yeye ameletwa katika uhai wa dunia kwa ajili ya kufanya istidadi ya akhira yake. Ndugu Muislamu, tufanye bidii katika akhira yetu, tufanye bidii katika akhira yetu, kwa sababu wakati ajali ikifika ama muda ukifika, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Muda wakati ukifika, Allah tabaraka wa taala hawezi kuchelewesha hata nukta moja. Kisha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa habari, ismul mubalagha. Kienda katika kaida watu wa ahlul balagha, kuwa khabirun, yani ni mwingi zaidi wa habari, ana habari zote, na wala hakuna kompyuta era, hakuna kabisa. Wewe pengine utasawirisha watu wote hawa minal awwalina wal akhirin. Allah tabaraka wa taala yani hachanganyikiwi kabisa. Usijidanganye, usijidanganye kabisa. Allah tabaraka wa taala yuko na hisabu zote, mbali ya kuwa ameweka malaika kuwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, lakini malaika ikiwa kalamu yao itakuwa era, lakini kwa Allah tabaraka wa taala hakuna era yoyote itapatikana.
Hakuna. Fahinaidhin, basi wakati huo utakuwa unagurishwa min alqusuri ila alqusur watabquna fi dari albarzakh ila yaumi nushur. Wakati umetolewa roho yako unapelekwa kusuri juu ya kusur, unapelekwa katika kaburi. Watabquna fi dari albarzakh. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kuna maisha ya barzakh baada ya kufa, kuna maisha ya barzakh, maisha magumu sana. Ikiwa sisi hatutafanya maandalizi ya kisawasawa, ni maisha magumu sana. Tunaambiwa imma fi rawdatin min riyadil janna au fi hufratin min hufari nar, ima uwe katika bustani miongoni mwa bustani ya peponi, ima uwe katika mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ni hapo tu. Ima uko katika maisha ya barzakh uanze kupata zile neema za peponi, ama uko katika maisha ya barzakh uko katika kupata shida miongoni mwa zile shida ambazo kama zinapatikana katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu Muislamu, tufikirie sana hilo kuwa kuna siku tutaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Basi iko haja sisi tuchukue zawadi. Fatazawadu lidhalika bisalihil amal wattauba ila Allah. Yatakikana tuchukue zadi kwa hilo, kwa kufanya amali njema, kwa kutubia kwa Allah tabaraka wa taala kwa yale makosa yetu ambayo kwamba tumeyafanya, tulie kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa siku hiyo ardhi itakuwa ni yenye kutoa ushahidi kwa muumba wake, ardhi yenyewe itatutolea ushahidi. Tunaambiwa kuwa yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku hiyo ardhi itatoa habari zote, siri zote ambazo kwamba umezifanya. Wastashhada ala adai llahi aljulud wal asma wal absar. Tusifanye mchezo shekhe. Ikiwa viungo vyetu vyote, ngozi, masikio, yani viungo vyetu vyote vitatutolea ushahidi, mpaka macho. Yauma yuhsharuna ila an-nar, ndio pale hata idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Macho, masikio, ngozi, zote hizo zinatoa habari kwa Allah tabaraka wa taala kuwa wewe umetumia macho yako sampuli gani, umetumia masikizi yako vipi, umetumia miguu yako vipi. Hapo ndo sasa waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, waiambia ngozi sasa, kwa nini sasa mmetutolea shahidi? Lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye ametupa idhni ya kufichua siri hizi. Sasa ikiwa viungo vyako vyenyewe vinakiri kuwa fulani alikuwa fulani, alikuwa akifanya kadhaa, amefanya kadhaa, amenitumia hivi vibaya, akafanya kadhaa, wewe unafikiri utapona kweli? Hakuna salama. Kwa hivyo iko haja sisi tufanye akhira, tuandae akhira yetu. Allah anatuelezea katika Al-Qur'an, anatupa kasasi tofauti tofauti ili kufahamu utendakazi wake. Usione tu katika Qur'ani zile kasasi zinasoma tu. Allah tabaraka wa taala anatuambia falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba, kaendelea mpaka mwisho kusema mataan lakum wa lian'amikum. Kisha fa idha jaat as-sakha, sakha ni kiyama. Baada ya kumweleza ili apate kufahamu, angalie chakula chake vile kinavyo, Kinamiminiwa maji mpaka kinatoka, anakula ili apate kustarehe yeye, apate starehe yeye na wanyama. Kisha anamwelezea habari za Kiyama, kisha anamwambia yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Siku ambao kwamba kuna watu nane ambao kwamba wamependana sana katika dunia, lakini hiyo siku ikifika, kila mtu atakuwa anamkimbia mwenzake. Baba, mama, watoto, si ndugu, nani, mnakimbiana kwa sababu gani? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mtu yuko na jambo ambalo kwamba lamtosha yeye mwenyewe. Kila mtu ya rabbi nafsi. Ikiwa umma wote watakuwa wakienda baada ya kuona zile shida zinazowakumba, watakuwa wakienda kuanzia Nabiullahi Adamu alayhi salam, wanapita si kwa Ibrahim, kwa Nuh, kila mtu anaelezea, naambia ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi, mimi sina leo, sina leta kwa mtume mwingine, kwa sababu la yatakallamuna illa man adhina lahu rahmanu wa qala sawaba. Hakuna kuzungumza siku hiyo isipokuwa upewe idhni na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo iko haja hiyo siku sisi tufanye maandalizi ya kisawasawa ili tupate kuokoka na adhabu ya akhira, ili tupate salama katika maisha ya barzakh, ili zitolewe roho zetu tukiwa na furaha na amani. Yeah? Wanashitati nashta, yani zinatolewa roho zetu. Tufanye bidii ili wakati zikitolewa roho zetu ziwe zinatolewa kwa hali laini, hali ya sahali. Kule bishara, tunapata bishara, watu wanalia, wewe unaenda kukutana na Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa uko na furaha. Roho yako inapokelewa stage hadi stage, kwa sababu ni roho nzuri, inanukia vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maandalizi, maandalizi ambayo kwamba umeyafanya katika uhai wako. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, tufanye istidadi kali kwa ajili ya akhira yetu, kwa sababu kule kuna hisabu tutaenda kufanyiwa. Ndio pale wakati ukipewa kitabu chako, Allah tabaraka wa taala anatuambia wakati wa wudhi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, kimewekwa kitabu pale, fatara almujrimina, waovu ambao kwamba hawakufanya istidad, wanakuwa na uoga, wanababaika, mimma fi, kwa yale ambayo kwamba yamo ndani yake. Wayakuluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ni kitabu gani hichi ambacho kwamba hakikuwa cha dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kimekusanya. Kitabu gani hichi cha maajabu? Hata kumwashiria mwenzako imeandikwa pale, kila kitu kimeandikwa. Wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Yale yote ambayo kwamba umeyafanya utayapata, wala Allah tabaraka wa taala hatadhulumu yoyote. Kile ambacho kwamba umekifanya ndio utapata hicho hicho. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, tufanye bidii wakati tunapolala, tunapotembea, tunapofanya chochote, basi tukumbuke akhira yetu. Wakati tukiwa na tabia kama hii ya kukumbuka akhira yetu, basi tutafanya amali zenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Lakini ikiwa sisi tunapofanya kazi yoyote hatumkumbuki Allah tabaraka wa taala, basi hili litatupelekea sisi kumuasi Allah tabaraka wa taala. Yani, unapomkumbuka Allah tabaraka wa taala, ikiwa unataka kumuasi, ukimkumbuka, bila shaka moyo wako utarudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu unajua kuna siku ambayo kwamba kuna hisabu itafanywa, na hiyo hisabu ni hisabu ya kisawasawa. Faidha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa wudi'a al-kitab fatara al-mujrimina Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ummat al-Islam fillah, fa awwalan usikum wa usi nafsi bi taqwallahi azza wa jalla, faqad faza al-muttaqun, inna lil muttaqina mafaza. Wa qala aidan, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, innaka Hamidun Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba, Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi as-sahabati ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar ya aziz ya ghaffar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salat.